Niongee Kiswahili na Kizungu nimechanganya, mtanisamee, that is just me. Yalo, karibu na karibuni tena kwenye channel yangu, ni mimi your girl Zanzibarian Doll. Kama ni mgeni, karibu, na kwa wale my returning subscribers, karibuni tena. Kama ni mgeni, tafadhali naomba binye subscribe button ilikuwepo hapo chini. I don't know left or right, but it's in red, ni rangi nyekundu. Tafadhali subscribe uwe part of this Zanzibar family. Na ukitaka usipitwe na any of my videos ambao huwa na drop any day, anytime, hata kama saa 8 usiku, saa 10 usiku, alfajiri, asubuhi. The struggle. Sifichi, tumekuwa tuna uongo mwingi. Yeah, we are faking it out here, but this one is real. So this week I'm back. It's been a while. Najua Eid, I haven't been recording. Kwanza, I've been sick. Pili, I've been minding my business. Tatu, I was just trying to have fun with my life. So holidays and all that stuff for me, no YouTube. So I'm back this week with another video which is highly requested for a long time. Kama sio mwaka na hata mwaka na. Huyu atani inbox after 6 months, huyu atani inbox after 3 months, huyu. So I decided, okay, let me do it. Japokuwa sijiamini kuwa naongelea haya mambo, but I'm trying my best to give you what I have done, what I went through. So watu wamekuwa wakiniuliza kuhusu jinsi gani ya kulipwa na kufungua YouTube channel. Nitajaribu kuwafahamisha steps mawili matatu, nitachanganya videos here and there ili mufahamu kiundani zaidi how it is that unalipwa YouTube and ni mambo gani ufanye, mambo gani usifanye. I'm going to tell you everything I know nikiwa nimefanya a little research, nimechukua videos 2, 3, 4, 5 kutoka kwa watu wengine, points 2 3 kutoka kwa watu wengine, and of course I wrote my notes down on my notebook. Ni muhimu, I will forget. There are just too many, na mimi sio much no, I'm not too much you know, I don't know everything, so they write down on the paper. So haya hapa nayoongelea sasa hivi ni mahitaji ya kuwa nayo ili ulipwe na YouTube, specifically na Google AdSense. Kwanza unatakiwa uwe na email address ili ufungue YouTube channel. Lazima uwe na email. Email ni barua pepe. Ila kama ulishawahi kucomment kwenye YouTube, kwenye channel ya mtu yoyote, iwe Millardayo, iwe za udaku, iwe za msanii, umeandika "I like your song", tayari automatically una YouTube channel, lakini hujui. Yani tayari ni YouTube channel, ni kuiendeleza tu hapo, kwa sababu mpaka umeweza kucomment, uli login, uka sign in, ukaingiza email yako, so automatically hapo inakuwa kama una YouTube channel, ukiiendeleza tu. La pili, understand your niche. Jielewe unataka kufanya nini. Kuna watu wanafanya makeup, watu wanafanya designing, watu wanashona, watu wanapika, watu wanajenga, watu wana explore, watu wanaenda kwenye adventures, watu wana review vitu. So you can do whatever you want, lakini ujielewe ni what it is that you want to do specifically. La tatu, consistency. Be consistent mara kwa mara, usipotee kwenye YouTube. Ukipotea na wewe unawekwa mwisho mwisho huku katika vipesa vipesa, na wewe jihesabu kwamba unahesabika mwisho mwisho. Wale wa mwanzo mwanzo ndio wale wanaojitahidi, wanaweka jitihada nyingi ndio watakapopata. La nne, high quality videos. Yani make sure videos zako ziko zina quality, at least inaangalika. Sio lazima iwe the best quality 4K, 8K, huko ma full HD, no. Simu yako tu unaweza ukarekodi, lakini just angalia at least kamera ya simu iwe vizuri, video audio iwe nzuri, kama kuna unaongea au kuna watu wanaongea warekodike na wasikike vizuri. So high quality videos ni muhimu sana. La tano ni kuzingatia title yako. Title, heading itakayomvutia mtu kuclick ile video. Na title inafuatana na kitu cha sita ambayo inaitwa thumbnail. Picture. Picha ambayo unaiweka pale juu kumvutia mtu kufanya click ile video. So title na thumbnail vinaendana sana. Pia la saba, kumbuka kutumilia tags na kujaza kuandika chochote kwenye description box. Chochote, mawili matatu tu, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaangalia. Unaweza ukasema naweka kitu kwenye description alafu hujaangalia. Tags zinakusaidia video zako zinaenda mbali sana, zinaonekana kwenye categories tofauti tofauti. So kumbuka zipo tags. Hayo ni mambo wakati una upload video au hata baada ya kuupload unaweza ukafanya. La nane la muhimu ni kumonetize channel yako. Ushafikisha subscribers 1000 na watch hours 4000, you are monetized, you're good to go kupata mula. La tisa ni muhimu sana, baada ya monetization kufungua Google AdSense account. Unaweza ukafungua kabla au baada, whatever time, lakini bila kufungua Google AdSense account hauwezi kulipwa pesa zako, kwa sababu wanaolipa ni Google AdSense, sio YouTube. YouTube ni platform tu ya kuweka kazi zako Ili zipate kuwa monetized, ili zipate kuhesabika, kuzibadilisha kuwa pesa. Sasa pesa unaipata wapi? Kwenye hiyo Google AdSense. So ni lazima ufungue Google AdSense account. La kumi baada ya kufungua Google AdSense account ni kulink Google AdSense account yako na YouTube channel. Hivi ni vitu viwili tofauti. Google AdSense ni kitu chengine, YouTube ni kitu chengine, lakini vimeungana. Bila ya hao wawili kuungana, haupati hela, hautengenezi hela. So ni lazima uchukue link ya Google AdSense yako account, ni process nyingine hiyo, unailink kwenye YouTube yako. Sasa pale automatically tayari kuna link. Hesabu zinazotoka YouTube zinaingia kwenye Google AdSense, wanazigeuze geuza, maroboti maroboti na makompyuta wanafanya yao, zinageuka zinakuwa hela. Minimum payout, pesa ya chini. Jambo la 11 la kuzingatia ni minimum payout. Minimum payout ni kulipwa ni $100 kwa Tanzania. Tulikopo sote Tanzania, kama tumekuwa monetized tayari tunapokea pesa zetu ni in terms of dollars. Japo kwa kuna nchi nyingine wanakuwa wanapokea in terms of euros. But kwa Tanzania sana sana tunapokea in dollars, which is $100. Ni $100, ambayo $100 ni kama 220,000, 230,000 na ushee huko. And wanalipa kila tarehe 21 ya kila mwezi. Ikishafika, kama umefikisha hiyo $100 kutokana na jitihada yako ya consistency ya kuweka videos na umepata subscribers na umepata views za kutosha za kufikisha $100, basi wanakupa pesa yako. Aidha wanakutilia benki kama umefungua dollar account, au uko kwenye nchi ambazo matumizi ni ya dola, au kama huku kwetu T shillings unafungua dollar account. La huna dollar account, hutaki kusumbuka, unapokea kwa Western Union. Mimi huwa napokea kwa Western Union mara kwa mara. Ili kupokea pesa zako lazima uwe na ID, aima passport au national ID, kitambulisho cha taifa chochote. Kama uko kama kwetu Tanzania tunaweza kutumia cha NIDA. Kwa sisi tuliokopo Zanzibar huku tunaweza kutumia cha NIDA, tunaweza kutumia cha Mzanzibari mkazi, tunaweza kutumia pasipoti, yani tuna matambulisho, hata license. I think a driving license pia huwa wanaichukua kama kitambulisho kwa sababu tayari unakuwa umo ndani ya system. Lazima uwe na PO box kupokea Google Pin. Hii ndio Google Pin. Uwe na PO box ili uweze kupata hii Google Pin yako inayokuja hivi. Bila PO box kuna njia nyingine ya kupata. Head on to Rania Anwar's channel. Ako na video ya kuonyesha kama mtu hana PO box ni jinsi gani kiurahisi na kwa tabu tabu kidogo, sio rahisi sana. Everything is a struggle. Sio struggle sana, kidogo tu. Ukienda kwa Rania Anwar ameonyesha kiurahisi sana. Alafu huyu ni Mkenya ambaye amehamia Tanzania, ameolewa huko. Watanzania tumechukua jiko Kenya. Ameletwa huko anaishi sasa, vipesa vyake vinaingia na yeye amejiandikisha Kenya ili Google AdSense na mambo mengine monetization kujiandikisha, hana PO box, hana nini, ametumia national ID yake. So go on to Rania Anwar's, ila kama nitapata link nitaweka kwenye description box. Ndio pale tunaposema description box ni muhimu kwa sababu unakuwa unaweza ukaunga unga vitu ukaweka pale vitu vikawa vi shortcut nini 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 nini, mambo bien yete yete. Alafu la 14 ambalo ni la muhimu ni kudownload YouTube Studio ili upate kuona count yako ya kila kitu, viewers counts, subscribers growth counts, walopungua, walozidi, views, video hii imeangaliwa mara ngapi na nchi gani na watu wangapi, video hii imeingiza shilingi ngapi, kufuatilia kila kitu chako, hata kumonetize video zako kama tayari ushakuwa monetized kufikisha 1000 subscribers, pale unaika video yako kama ifikie monetization or not, kama ile video ulioiweka kwenye YouTube ipate kuingiza hela, igenerate money, matangazo yapite, CPM zihesabike. So you download YouTube Studio. YouTube Studio ni muhimu sana kwa watu wenye YouTube channels ambazo huwa wanaweka contents mara kwa mara. Na tukumbuke YouTube ni monetization. Monetization ni biashara. Biashara tunaifanya na nani? Na YouTube, ambao tunakuwa partners. Partner hataki mtu mvivu, anataka mtu ambaye anatengeneza, anafanya kazi mara kwa mara. Hata kazini huku tunakwenda makazini, hujaenda kazini siku 3 siku 4, si utafukuzwa kazi, utapewa warning, something will happen. So YouTube is not your boss, YouTube is your partner. Kama anaona hawezi kufanya kazi na wewe vizuri, anamwangalia mtu mwingine ambaye anaweza kufanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo swala kubwa hapa tunalojiuliza ni how to get paid on YouTube, jinsi gani ya kulipwa au kutengeneza hela kwenye YouTube. Kuna maswala matano ambayo watu wanakuwa wananiuliza mara kwa mara na nitaya jot down muyaelewe. Yote yanahusiana na jinsi gani ya kulipwa YouTube.
So maswala yenyewe ndio haya. La kwanza ambalo naulizwa sana ni je, YouTube inalipa kama kujiajiri? Swali la pili ambalo naulizwa ni muda gani unachukua mpaka kujiajiri wewe mwenyewe kwenye YouTube? Swali la tatu ambalo naulizwa sana ni kuna masharti gani ambayo mtu unatakiwa uzingatie ili uweze kulipwa YouTube, au kama kuna masharti yoyote mtu unatakiwa ufate ili uweze kulipwa YouTube. Swali la nne ambayo huwa naulizwa sana ni process gani kuchukua ili uweze kulipwa na YouTube. Swali la tano ambalo huwa naulizwa sana mara kwa mara, yani halikwepeki, ili YouTube wanalipa shilingi ngapi? Kujibu swali la kwanza, je, YouTube inalipa kama kujiajiri? Jibu lake kwangu mimi, kwenu nyinyi ni hili hapa. YouTube ni partner program. Kwa hiyo unatakiwa tuelewe kwamba tunafanya nao kazi. Hawajatuajiri, tunafanya kazi pamoja na mtu. Ili ufanye kazi pamoja ndo mafanikio yanapatikana. Haiwezekani YouTube wanatoa wao nguvu tu kukupa wewe platform, alafu wewe hilo platform ya YouTube huitumii vizuri ili uweze kutengeneza hela. So inakuwa ni partnership between wewe na YouTube. YouTube wanakupa platform, wewe ndo una hizo creativity na content za kuweka. So hiyo inakuwa ni partner program between YouTube na mtu. Sasa kazi unatakiwa wewe kuifanya ni kuposti, kwa sababu YouTube washafanya kazi kiupande wao. Wamekupa wewe platform ya kufanyia kazi, nafasi ya kufanya kazi, kuonesha uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unatakiwa wewe ufanye kazi kwa bidii ili ulipe. La pili ambalo limeulizwa ni muda gani inachukua mpaka kulipwa na YouTube. Ni muda gani yani specifically inachukua mpaka kulipwa na YouTube. Lake ambalo nimelifanyia utafiti, sio kama najibu tu, ni hili hapa. YouTube wana muda maalum wa kulipa partners wao. Sio kama YouTube wanalipa tu siku yoyote anytime. Wana tarehe zao, na tarehe zao specifically inakuwa by between tarehe 21 mpaka tarehe 24 mpaka tarehe 25, within that window. Tena hii inakuwa worldwide kwa wanaolipwa kwenye account na wanaolipwa sijui kwa cheki, ndio hiyo check account, ama wanaolipwa kwa Western Union. YouTube ninavyofahamu mimi wanalipa kupitia njia mbili, Western Union au kupitia benki. So ikifika tarehe 21 wa kila mwisho wa mwezi huwa wana calculate yale mafao yako, pesa zako ulizoziingiza. Kama imefikia kile kiwango chao cha chini cha kulipa, basi watakunotify kwa email au njia nyingine zipo, utajua tu kama umefikisha kile kiwango, watakuamuliza, utaamua mwenyewe kama zitaenda moja kwa moja kwenye benki yako, lakini lazima kuwa kuna dollar account, au kama huna dollar account unaweza ukapokea kwa Western Union. So tarehe ni baina tarehe 21 na 24, lakini huo umefikia hicho kiwango cha pesa. Kama hujafika, zile pesa zinakaa pale pale, sio kama zinaruka. Zinakaa pale pale, zitakuja kujiunganisha tena mwezi mwingine. Huo mwezi mwingine kama zimefika hizo pesa kile kiwango cha chini watakulipa. Kama haijalipa zinaongezeka, yani zinajisave tu mpaka kifike kile kiwango katika ule mwezi wa zile tarehe. I hope you get. Swali la tatu ambalo lilikuwa linaulizwa sana ni kuna masharti gani ili kulipwa na YouTube? Hivi YouTube wana masharti? Unatakiwa mtu ufuatilie mpaka mtu ulipwe? Yes, sio mengi, kidogo. Sharti YouTube walioweka ili uweze kulipwa ni sharti la kwanza, lazima mtu umefikisha at least subscribers 1000. Chini huo na subscribers 999, 998, hata kama huku kuna dola 10,000, YouTube hawakupi pesa yako. Lazima uwe umefikisha subscribers 1000. Yaani hilo ni muhimu. Hulipwi, itakuwa hamna faida kama wewe unafanya videos unaziweka alafu watu hawasubscribe alafu unategemea ulipwe. You cannot. So hayo ndo masharti yao. Sharti la pili ni 4000 hours in watch time. Yaani wewe umefikisha masaa 4000 zile video zako zimeangaliwa, yani lisaa, yani si video yako unaiweka ni dakika 10 10. Mtu mmoja kaangalia dakika 10, mtu mwingine kaja kaangalia dakika 10, mtu wako kama video yako ni dakika 60, ni dakika 10, alafu wameangalia watu 6. Kwa hiyo hapo ulishapata lisaa limoja kwa views ya watu 6 kwa video ya dakika 10. Kwa hiyo zile views zifike mpaka masaa 4000. Mnafahamu 4000? Nawaandikia mweleo uzuri. Masaa 4000 jamani. Hey, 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 hey. Hakuna cha bure duniani, you have to work for it. Ndio maana wakuta people who make it, they really do make it kwa sababu wameweka effort kubwa. Kwa kazi kwako. Masharti ya 1000 subscribers, sharti la 1000 subscribers na 4000 hours in watch time lazima umefikisha ndani ya mwaka huu mmoja. Na hisi ikiingia mwaka mwingine hujafikisha zinaruka zile hours. Oh, I don't that part I'm not sure.
But ni lazima uwe umefikisha 1000 subscribers and 4000 watch hours in one year, then utakuwa monetized. Sasa pesa zitaanza kuhesabika na kuingia. Bila kufikisha hizo 4000 hours na 1000 subscribers hauwezi kuwa monetized, na bila kuwa monetized hauwezi kulipwa. Swali la nne ambalo nilikuwa nikiliuliza sana ni process ipi kuchukua ili YouTube wakulipe, au process ipi kuchukua ili uweze kulipwa pesa unayoitengeneza. Process ya kwanza unayotakiwa ni kuposti mara kwa mara, inaitwa consistency. Consistency. Yaani nimeisema sana because hata mimi sina nidhamu ya consistency, ndio maana hizo hela sizioni hivyo. Laiti ningekuwa na consistency ya kina Wabosha Maxine, njoo na Kinuthia, sijui kina ai. Just be consistent. Ukiambiwa be consistent, it means una drop videos mara kwa mara. Haupotei. Kama ushazoea mwenyewe una drop 2 to 3 videos a week, continue with that consistency. Numbers zitapanda kuanzia subscribers, viewers, what I kila kitu, pesa, kila kitu. So consistency. Usijisahau una post video moja kwa mwezi, miezi miwili, unapotea, you are off the charts. Algorithm. Unaita nini? Sijui algorithm, logarithm za YouTube zinakuwa zinakupoteza, zinakuweka huko nyuma nyuma, zinakuweka chini chini kwa sababu zinajua mfanyakazi huyu hayuko serious sana. Kwa nini tumuoneshe kwa watu sana? Wacha tuwaoneshe wale ambao wako serious, wana posti posti mara kwa mara. So, kiasi cha pesa utakazoingiza ni jitihada yako ya kuposti mara kwa mara. Kwanza, hilo ni sharti muhimu, ni process ya kuingiza hela. Huwezi kuingiza hela kwa sababu una YouTube channel tu. Okay, umefungua YouTube channel ipo tu, au umerekodi tu video, unatembea umeweka tu, lakini ile consistency ya video yako umeiedit vipi, umeitengeneza vipi, umeitia manjonjonjonjo gani, muda gani una drop videos, je unachelewa ku drop videos mara kwa mara. Lazima ufungue Google AdSense account. Kuna kitu kunaitwa Google. Yaani unajua watu wanajua kwamba kuwa na email address ndio ushalipwa. Yaani Watanzania hili kitu leo nakuja hapa tu ambizane. Sio email inakufanya ulipwe. Email ni kama namba ya simu tu. Actually, people don't know. For those who don't know, I know people know. For those who don't know, email address ni kama namba ya simu. Namba ya simu si unaunganisha na benki, unaunganisha na kazini, unaunganisha na wapi, unaunganisha mitandaoni, unaunganisha kila sehemu. So that's why they want your email. Ile email ndio inakuunga. Sasa lakini ile email ndio inakusaidia wewe kufungua sehemu zingine hizo za kufanya. Sasa ile email yako ukiwa nayo, hiyo hiyo ambayo umefungulia YouTube channel, unaenda kufungulia kitu kinaitwa Google AdSense. Google AdSense ndio wanakulipa, sio YouTube. YouTube wao wana kipesa chao kidogo sana. Na actually watu hawajui kwamba kuna malipo ya aina mbili. Kuna CPM na kuna za matangazo. CPM ni per capital sijui minima sijui nini something, nishasahau, lakini nitaitafuta description definition yake niiweke hapa niwaambie CPM ni kitu gani. Ni kila nchi inakuwa ina watu wake wanaoangalia kwa wingi videos YouTube. So kila nchi YouTube wanakuwa wanaweka kiwango chao, kila video moja au views 1000 katika video yako wewe unaweza ukapata $5. Sasa unaweza ukakuta kama huku nchi za Afrika kila views 1000 ya kila video yako, yani kama video yako ina views milioni 1, basi watahesabu kila views 1000 ni kama $1. Sasa kama una views milioni 1, views milioni 1 inaweza kaja labda $100, sio pesa nyingi. So lakini wenzetu unakuta 1 million views ni $10,000. So zinalingana kutokana na nchi na nchi. Unaweza kukuta CPM ya Kenya na CPM ya Tanzania ni tofauti. CPM ya South Africa na CPM ya Egypt ni tofauti. Ni CPM ya Morocco ni CPM ya Algeria ni tofauti. So kila nchi inategemeana na wale wateja, wale watu wanaovutiwa kuangalia ile YouTube. Kama kuna watu ni wengi sana ndani ya ile nchi wanaangalia YouTube sana, so CPM inapanda. Kwa hiyo kwa nchi nzima watu wote ambao watakuwa na YouTube channels wanatengeneza pesa, ni partners, kwa hiyo inakuwa inapanda. Alafu process nyingine ya kulipwa ni lazima uwe umefikisha $100 kama upo Tanzania. Kama uko kwengine ni $70. Hii ni kwa nchi zote dunia nzima. This is for the whole globe worldwide. Minimum threshold ya kulipwa na YouTube ni $100 US or €70. Kama sisi sana huku Tanzania tunalipwa in dollars, but Wakenya wanapokea in euros. I don't know why.
Ni YouTube wenyewe na masharti yao. So the minimum payout ni dola 100. So ule mwezi ikifika tarehe 21, kama ushafikisha dola 100 utalipwa pesa yako. Kama itaingizwa, kama umeunga account, una dollar account, you have to specifically, kama unataka utumiwe check uingizwe moja kwa moja kwenye account yako, lazima ufungue dollar account. Na kwetu huku Tanzania kufungua dollar account lazima uwe na dola 100. Hiyo ni kama almost 200,000 na ushuzi, 230,000. Uende ukaifungue tu account uiweke pale ili YouTube au watu wengine wakiwa kulipa pesa kwenye dola, lazima iingie kwenye dollar account, haiwezi kuja in T shillings. Or kama huna dollar account, Western Union. Very easy. Mimi huwa napokea zangu kwa Western Union. Na lazima uwe na PO box ili upokee kitu kinaitwa Google Pin kutoka hao watu wanaitwa Google AdSense. Ndio hii hapa. I hope you can see this one. This is a Google Pin. I hope you can focus. If it is not focusing, I'll try to put a picture here. Lakini hii pin mimi nimepokea kwa posta. Lazima wakati unajiunga na Google AdSense uandike postal address yako mule, kuna mambo unaandika wakati una, ndio maana nasema ni lazima ufungua Google AdSense. Yani unafungua YouTube channel tu, fungua na Google AdSense hapo hapo, ili pesa zinazoanza kuingia hata kama hujafikisha ile subscribers, lakini wakati ushafikisha subscribers yako kuna pesa zako zipo na kirahisi, huna process za kuanza kufuata. So fungua Google AdSense. Ukifungua Google AdSense utajaza majina yako, namba yako ya simu, email address, unapoishi, address yako, physical address, wanataka PO box ya posta ili waweze kukutumia hii Google Pin, ambayo hii Google Pin ikishakuja kwa njia ya Swissport tena, hii inakuwa priority, inakuwa prioritized. If it cannot focus, I will put a picture here. So hii ikitumwa tu na Google AdSense inakuwa inakuwa priority, first priority. Yani inakuja within 7 to 14 days maximum. Yani within 7 days hii ishafika. Ikishafika hii unaichukua, kuna numbers zinaandikwa humu ndani. Zinakuwa 1 2 3 4 5 6. These are 6 numbers zinaandikwa ndani. Even though I've used this since 2-3 years ago, I don't want people to come and hack me, so I'm hiding these numbers. Mara, mara you hack me, eh? And then you go to my Google AdSense and then you be taking my money. No. So that's why we are hiding this, even though tushatumia. So zinakuja hizi numbers, hizi pins, na inakupa direction, step 1, step 2, step 3, step 4. Hizi pin unatakiwa uingie kwenye ile Google AdSense, uingie kwenye ile website, uingie kwa email yako, ulogin, and then unazitia hizi pin. Hizi pin ndo sasa pesa zinakuwa moja kwa moja authorized kuja kwako wewe. So wewe hata kama utakuwa umefungua Google AdSense and then hujajaza hizi details, hujaipata hii na umefungua Google AdSense, you will not get your money. Sasa zamani ilikuwa kuna njia moja tu ya kuipata hii pin number, ni lazima utumiwe kwa posta. But these days kuna watu ambao ni wajanja, wana akili wa kama vile mtu hauna posta, what are you to do? Ukamwombe jirani, ukamwombe ndugu, ndugu na majirani wako mbali hawana posta, what are you supposed to do? Na unataka pesa zako zitoke kwa Google AdSense. So kuna watu wametumilia njia nyingine, nafikiri kwa kutumia national ID or passport. Head on to channel ya Raniya Anwar. Kwa sasa hivi nimemwona Raniya Anwar ameexplain vizuri sana. Rania ameexplain vizuri sana. Alafu Rania ni Mkenya. Ni Mkenya ambaye amekuja kuishi Tanzania. So alipata problems kidogo katika mambo hayo ya kutoa pesa zake, na alikuwa ashafikisha threshold, ashafikisha subscribers and views zake, na alistruggle Rania, tulimuona hapa on YouTube. So head on to Rania's channel kama mtu hauna PO box na unaitaka hii pin numbers, kuna njia wanakuwa wanakutumia kwa email. So kuna njia unaweza ukajaza, mimi sizijui, but nitaweka link kwenye description box below. Yani hii ni very serious. Binya hiyo link itakupeleka kwa Rania. Kama hauna PO box, jinsi gani unaweza kupata pin? Kwa sababu bila pin hata ufanyeje uwe na milioni 20, uende ukazidai wapi? Bila hii pin Google hawakupi pesa zako. So head on to Raniya Anwar's channel. Kama hutabinya in link, unaweza toka andika jina lake on YouTube. There's only one Raniya Anwar. Ukimwandika Raniya Anwar atakuja pale, link, tafuta hilo video. I don't know where it is, but nikipata hiyo video me I'll just link it below upate kwa urahisi. And go and to subscribe to her channel. She has a lot of videos. By the way, she's siku hizi ananifurahishaga. She has a lot of cooking. Hii pin ndo kama inavyoonekana huku mbele ina majina yangu Mariam Hamid Mahmud, ninapoishi Mbweni Matrekta, house number blah blah blah, PO Box 1342 Zanzibar, Tanzania.
Sijui kuna vitu vingine hivyo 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 hivyo, na ndio kama hivyo imeandikwa kote, haipotei. Nitakuja TZA, inaandikwa hapa TZA huku Tanzania. So these things they don't get lost. Kuna barcode hapa wenyewe, nafikiri watu wa maposta wana nini hii, unaona kuna mihuri Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania, na mpaka imefika Zanzibar. So haipotei, haipotei. But if you can't get this because you don't have a postal address, nasema tena kwa mara ya mwisho, nenda kwa Rania Anwar, atakufahamisha very easily jinsi how to get this. Swali la mwisho, na nimeliweka mwisho hili kwa sababu linaulizwa sana. Yaani watu wengi tunakaa tunafikiri hapa ambao tuko YouTube wanahisi kwamba YouTube wanamlipa mtu fulani 500,000 hakika kila mwezi ama 100,000 kila mwezi au kila wiki mtu ana uhakika kuingiza 50,000. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanauliza specifically YouTube wanalipa kiasi gani? Hivi kwa nini usiulize naweza kutengeneza kiasi gani? Kwa nini? Kwa sababu tushazoea ule mtindo wa kuajiriwa na mtu alafu anakupa kile kiasi ambacho anakihisi yeye ni sawa kulingana na ile kazi yako. But YouTube iko different. YouTube hawana kiwango maalum cha kulipa. Mwezi huu kama wewe umefikisha 700,000 utakuwa 700,000 zako kutokana na dola. Wanafanya inaangaliwa exchange rate na nchi yako. Kama ni dola 300 zitabadilishwa, dola 300 zako zitakuja, nafikiri utakuja kupata kama 800,000 na ushare huko. Kama zimefika mwezi huu ni dola 100 tu, basi utapewa dola 100 yako itabadilishwa na exchange rate, utakuta kama una 230,000. So YouTube hawana kiwango maalum cha kulipa, ila tu kiwango chao cha chini cha kulipa ni dola 100, na ikifikapo tarehe 21 ya kila mwezi, kama umefikisha kiwango cha chini ambao at least ni dola 100, watakupa pesa yako. Lakini kama ni dola 99, dola 98, 99.9 hawakupi. Yani it has to be $100. So na consistency yako mwenyewe, you have to be consistent to make money. Money ni views, views ni matangazo, views zitakufanya wewe wale YouTube partner wakakuona kweli huyu sasa hivi yuko serious, kwa sababu hawataki watu wavivu. So you have to be very serious, you have to work hard. Kila YouTube wao ukikuona wanakuongezea matangazo na views zikizidi CPM iko vizuri, huku unaingiza hela. Lakini wewe kama una views zako 100 na mnaambiwa kama CPM ya Tanzania kila 1000 views pengine ni dola 1 au dola 2. So wewe kwenye ile video yako umepata dola hizi 2. Matangazo pia hayatapita mingi kwa sababu views ni kidogo. So those are the things I hope mmepata mawili matatu. I hope mmeelewa. Kama kuna mtu huko nje anajiuliza maswali sana on how to open a YouTube channel, kulipwa YouTube, nini afanye, wapi aende, mlete huku kwenye, chukua hii video, share the link kwenye WhatsApp, share the link on Facebook, share the link on YouTube, just share. Kuna watu huko nje they wanna do things, they wanna make money, wanatafuta platforms, wanatafuta njia, wako so interested kufanya YouTube but they don't know how. Kuna watu wako so selfish, siwasemi selfish, siwalaumu, kila mtu na anavokaa akafikiri, sawa. Kuna watu wengine hata haya ambayo nimefahamisha mimi, kuna mtu anakwambia mi nilipe nitakusaidia kulink YouTube yako na Google AdSense, au nilipe hata 5,000 10,000 nitakufungulia email au nitakufungulia YouTube channel. Mimi I'm here, just ask questions, leave comments down below, ask me whatever nitakachokuwa naweza kujibu nitakujibu, kama siwezi kujibu nitakupeleka kwenye video nyingine au kwa mtu mwingine upate kuelewa zaidi. So that's the end of the video. I hope mtakuwa mnaelewa mawili matatu ambao mimi nimepitia au mimi nafanya ili nipate kulipwa na YouTube, au mimi nalipwaje na YouTube na wewe unawezaje kulipwa na YouTube. Kama kuna mtu yoyote huko ambaye anajiuliza how they can do it, walete kwenye hii video, walete kwenye hii channel. Kama ni mgeni na umeangalia hii video umefaidika kitu chochote, huja subscribe, tafadhali naomba binya subscribe button ilikuwepo hapo chini. Like this video kama imekusaidia. I know, give it a huge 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 thumbs up. Jamani, najitahidi kukaa hapa kusit kurecord one woman army, lighting, camera, action, editing, nini kuwaletea. At least like my videos. Please, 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 just like my videos, hivyo share my videos on other platforms. Kuna WhatsApp, kuna nini, kuna nini, kuna watu wengi sana ambao wanataka kufanya YouTube. Hata wewe labda unataka kufanya YouTube au ushaanza YouTube but you don't know how to get your money. So these are the things you can do. And I'll see you next time in my next video. Bye guys. Peace out, mahala. Bye.